Ndugu zangu katika iman, walamma kana tafakhuru nnasi biamri ljahiliyati, na pindi ilipokuwa kujifakhiri kwa watu, kujiona na kujisikia kwa watu kwa baadhi ya mambo ambayo yaliyokuwa katika zama za ujahilia, zama ambazo ni za ukafiri, yaqudu ila alistihanati bikaramati alakharin, jambo hili linampelekea mtu katika kufanya jambo la kuweza kudharau heshima ya watu wengine, la kuweza kudunisha heshima ya watu wengine. Naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an dhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda kulikataza jambo hilo la kudharauliana, amekwenda kulikataza jambo hilo la kufanyiana kibri kwa kupitia ukabila, kwa kupitia nasaba, kwa kupitia rangi na kwa kupitia mambo mengine. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, khataba nnasa yauma alfathi au khataba nnasa yauma fathi Makkata, aliweza kuwahutubia watu wakati akiwa ameikomboa Makka. Wakati ule ameingia na masahaba wake kutoka katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam speech anaitoa mbele ya wafuasi wake, mbele ya masahaba zake, mbele ya maelfu ya Waislamu. Faqala, Mtume akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kad adhhaba ankum ubiyata aljahiliyati, hakika ameondoa kwenu nyinyi Waislamu kujisikia na kujifakhiri na kujiona kwa kupitia mambo ya ukafiri, mambo ya ujahilia. Wataadhumaha biabaiha, na kujitukuza na kujisifu kwa kupitia baba zenu. Fannasu rajulani, watu katika dunia, watu mbele ya Allah ni watu wawili peke yake. Rajulun barrun taqiyun karimun ala Allah, mtu wa kwanza ambaye anafahamika mbele ya Allah jalla fi ula ni mtu ambaye mwema, ambaye ni mcha Mungu, ambaye ana utukufu mbele ya Allah jalla fi ula. Huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamjua mbele yake, anamfahamu ndani ya dunia hii. Ama mtu wa pili, wafajirun shaqiyun hayyinun ala Allah, ni mtu muovu, mtu mtenda dhambi, ambaye ni dhalili, ambaye hana thamani mbele ya Allah jalla fi ula. Hawa ndio watu wawili ambao Allah jalla fi ula anawafahamu, anawajua katika ulimwengu huu. Thumma tala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya hii, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumewaumbeni nyinyi kupitia mwanamume na mwanamke, ambaye ni baba yetu Adam na mama Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukawajalia mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali, makabila mbalimbali, lengo litaarafu, mjuane enyi wanadamu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Allah jalla fi ula ni yule ambaye ana sifa ya uchamungu kwenu nyinyi, huyu ndiye bora mbele ya Allah jalla fi ula. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwingi wa habari. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Suratul Hujurat aya nambari 13. Hadithi niloisoma akaipokea Ibn Khuzaima Kwa nambari 2781. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata katika kitabu nambari 6 ukurasa 719. Wapenzi katika imani, kama hii ndiyo hutuba ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitoa ndani ya nchi ya Makka, anapinga ukabila, anapinga ubaguzi wa rangi, anapiga kutofautiana katika upande wa jinsia ya kibinadamu. Mimi na wewe tunatakiwa tuweje? Lakini maal asafi shadid, mpaka leo mimi nashangaa inafikia mtu anajisifu kwa kupitia kabila yake. Mimi ni fulani bwana, mimi ni fulani bwana, utaniambia nini? Kabila yako ndugu yangu inakupeleka wapi wewe? Kulikuwepo na watu ambao wapo kwenye kabila, lugha yao inazungumza lugha ya Qur'an, ambao ni Makuraish, lakini walikwenda kinyume na Allah jalla fi'ula, walikwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi watu wale wako ndani ya moto wa Jahannam. Aina Abu Jahl? Yuko wapi Abu Jahl ambaye alikuwa ni ammi yake Mtume pia? Aina Abu Lahab? Yuko wapi Abu Lahab ambaye kwamba leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhakikishia ya kwamba yuko ndani ya moto wa Jahannam, na ni ammi yake Mtume tu. Allah anasema tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasaba sayasla naran dhata lahab. Tena sio peke yake, wamraatuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Kwa nini yote haya? Na hawa ni Waarabu, wanatoka kwenye kabila ya Kikuraish, wanazungumza lughatul Qur'aniya. Kwa nini wasiingie peponi wakati mtume ni Mwarabu, wakati mtume ni jamaa yao? Hii yote inaonyesha ya kwamba ukabila wako, lugha yako haina nafasi kwenye dini ya Allah. Leo Waarabu safi wanaingia motoni. Mtu ambaye ni mweusi kutoka Ethiopia hapa, ambaye ni Bilalu ibn Rabah, anatembea ndani ya pepo ya Allah wakati mazala hayan fi hadhihi dunya, bado yuko hai kwenye dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapelekwa ile safari Isra na Mi'raj, anakwenda anatembezwa pepo ya Allah na Jibrilu alayhi salam, anasikia mishindo, kuna mtu anatembea ndani ya pepo. Yasalu muallimahu Jibril, anamuuliza mwalimu wake Jibril, man hadha, ni nani huyu? Anamwambia hadha Bilalu ibnu Rabah, huyu ni Bilal ibnu Rabah, mtu mweusi, mtu wa Ethiopia, anaingia peponi kabla mtume hajaingia pepo, na bado yuko hai wala hajakufa, anasubiri kufa aende peponi. Ukabila wako utakupeleka wapi? Na huu ukabila ndio uadui wa maendeleo katika jamii. Leo imefikia mahala watu hawasaidiani. Mtu akiwa na shida anamwangalia, je, huyu ni kabila yangu? Kama ni kabila yake anamsaidia, lakini kama sio kabila yake anajiweka pembeni. Kwa nini? Haya ni masala ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kayapiga vita na Allah jalla fi ula kayapiga vita. Kwa sababu gani? Unapojifakhiri na lugha yako na ukabila wako na jinsia yako, unapelekea kuwadhalilisha wanadamu wengine. Ukiwadhalilisha unaingia ndani ya Allah aliposema inna akramakum inda Allahi atqakum.